Leo lazima aliwe huyu.
Kipingo, upo wapi? Mimi nachinjwa huku. Kumbuka ahadi zetu tulizoahidiana. Mimi na siri nyingi nataka nikwambie. Naomba wewe uje uniokoe. Nikichinjwa hutazijua hizo siri.
Twende mizimuni, kuna kikao cha dharura.
Najiuliza maswali ila majibu sipati, ni kipi umefanya wewe? Ah.
Ukitaka kujua Mbiki na Kipingo ni watoto wako, waangalie katika mikono yao, wana alama.
Wana alama?
Ndiyo, wana alama.
Ni alama ya aina gani hiyo?
Pindi utakapokutanisha mkono wa Mbiki pamoja na Kipingo, zile alama zinaungana.
Sasa tutawakutanishaje huyo Mbiki na Kipingo? Tutafanya njia gani ili tuweze kuwakutanisha?
Unachotakiwa ufanye tafrija hapo nyumbani kwako na ualike wanakijiji wote. Basi Mbiki na Kipingo na wenyewe watakuwepo, ndipo utakapoweza kukutanisha hiyo mikono yao na kuona hizo alama.
Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Mawazo yashanizuzua, niliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia. Najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, Mbiki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana siri ya
Mtukufu Malkia, nipo mbele yako kwa ajili ya maombi. Watoto wangu, mwanangu Mbiki haonekani siku ya tatu. Nimemtafuta kijiji chote hichi sijamuona. Nimemtafuta kijiji kizima sijamuona. Naomba unisaidie Malkia, hamna mwingine wa kumwambia isipokuwa wewe, kwani mwanangu sikukaa naye sana tangia nilipogundua Mbiki ni mtoto wangu. Nimekaa naye kwa muda mchache sana, sijawahi kumpa mapenzi ya dhati. Hivyo basi, mtukufu, naomba nisaidie kumtafuta Mbiki. Mtukufu, naomba unisaidie hili. Nakuomba sana mtukufu Malkia, nakuomba uweze kunisaidia. Natamani kuwa karibu na mwanangu, natamani sana, natamani nimpe mapenzi niliyokuwa nikimpatia Somoe, kwa kuwa nimeujua ukweli kuwa Mbiki ni mwanangu. Nahitaji nimpe upendo wa dhati. Naomba unisaidie Malkia, naomba unisaidie, kwani natamani kuwa karibu sana na mwanangu. Nakuomba Malkia, nisaidie kumtafuta Mbiki. Natumaini maombi yangu umeyasikia na nina imani unaweza kunitimizia.
Kilio, kilio, na kulilia wewe kilio, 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 na kulilia wewe kilio.
Iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, naumia. Timbwili uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana.
Mbiki, ikiwa mimi kama dada sihitaji ndoa hii, ni bora ukaolewa na Chakadu kakake Somoe, kwani kakake Somoe, kwani ni kijana anayekupenda sana.
Dada, nampenda sana Kipingo. Ni mwanaume anayejali hisia zangu na kuthamini. Hata shida na raha, nitamvumilia tu.
Ikiwa mimi kama dada yako sihitaji ndoa hii, hebu elewa.
Unataka niolewe na Kipingo dada yangu? Naomba uniambie dada. Nampenda sana Kipingo. Unataka niolewe naye dada? Naomba niolewe na Kipingo. Nampenda sana Kipingo dada.
Kipingo ni kaka yako.
Ni kaka yangu?
Ndiyo.
Na hii ndo anaipeleka wapi dada yangu?
Ah, oh, ah. Mawazo yashanizuzua, iliyofanya wala sikutambua. Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, Mbiki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Mbiki. Kwa nini unalia Mbiki? Niambie shida nini? Eh? Mbiki. Unanichanganya mimi, unalia tu hauongei. Eh? Mbiki. Eh?
Na leo basi.
Eh?
Na leo basi.
Mbiki unasema?
Kwanza leo mimi na wewe basi.
Mbiki bwana. Mbiki bwana, hapana, hapana bwana. Mbiki, ni wewe ndio unaongea maneno haya au? Niambie basi.
Hutaki kujua, lakini kwanzia leo mimi na wewe basi.
Sasa mimi nitaelewa vipi Mbiki? Niambie basi mama. Tangu nimefika hapa unalia, husemi chochote.
Nimeshakwambia kwanzia leo mimi na wewe basi.
Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa.